Lakini chengine ambacho ni sehemu ya wajibu wetu kwenda kuwaambia watu waliovamia kwenye maeneo hayo, kwa sababu wanapovamia tumeona pale. Mimi wakati tunakuja huku, bahati nzuri tukipanda ile ndege kubwa ile, tunapita juu huko, hatupati kuona hata huku chini. Lakini ile tunakuja nayo leo tunaita helicopter. Helicopter, sijui wengine chopper, sijui helicopter. Ndio hiyo hiyo. Wakwere wanaita, wanasema ndio hiyo hiyo. Ilikuwa inapita chini, tulikuwa tunaiona hali kubwa ya jangwa. Maeneo mengine yana ukijani ukijani, lakini mengi tunayaona makavu, mengine yako meupe kabisa. Na kwa sababu hatupiti mbali sana. Nini ambacho tunajifunza? Maeneo ambayo watu wanakwenda wanayavamia, hawaendi tu akavamia ikaishia tu. Wanavamia, wanakata miti, wanavamia, wanaharibu vyanzo vya maji kama nilivyosema. Sasa kazi yetu kubwa nyingine ya kwenda kuambia watu wetu, wale ambao vijiji vyao vitaamulika katika maamuzi haya wabakie kwenye maeneo hayo, basi waende wakairejeshe miti yetu walioikata. Nini maana yake? Maana yake watu waende wakapande miti, na sio kuipanda tu, waende wakaipande na kuishughulikia. Maana changamoto tulio nayo kila siku tunapanda miti, tunaona huko mkuu wa wilaya kakaa na watu wake wamepanda miti, sijui halmashauri wamepanda miti, sijui vyombo vya ulinzi wameshiriki kupanda miti, sijui ofisi gani wamepanda miti, sijui tunaadhimisha kitu gani tunapanda miti, sijui kaja mkuu nani kwa sehemu fulani kapewa mti apande. Lakini changamoto ni kwamba hatushughulikii miti tunayoipanda. Kwa hiyo kila atakayepanda mti aende akashughulikie mti wake. Sasa huko miti imekatwa sana huko, hawawezi tu wakahamia watu kirahisi. Vile vibanda, kwa maana kwamba nyumba zinazojengwa zile zinajengwa, maana yake wanakata miti, wanakata kabisa lile eneo. Kwa hiyo tuwaambie watu wetu waende wakapande miti na wakaishughulikie miti.